Liverpool mara nyingi imeonekana ikifanya vizuri sana nikizungumza katika michezo yao na namna ambavyo wanacheza soka lao safi zaidi, na wengi wameenda mbali wakisema kwamba Liverpool hakika wanaupiga mwingi kwa namna ambavyo wanacheza mpira wao. Lakini kikubwa Liverpool katika mchezo tuseme wa UEFA Champions League semi-final walishinda bao 2-0, lakini kubwa zaidi ni kiwango ambacho anaendelea kukifanya kocha Jurgen Klopp katika kikosi hicho cha Liverpool. Sasa mambo ni mengi toka Klopp aje katika kikosi hicho, amekuwa na mabadiliko kadha, na mara nyingi tumeona Liverpool akicheza katika msimamo mzuri zaidi, na tumeona mara kadha akisumbua, na pengine sasa hivi hata ukiangalia zile mbio za ubingwa wanapishana Man City pointi moja tu, kwamba mtu atayefungwa mechi basi Liverpool anaweza akapanda au Man City akapanda, yoyote yule akipoteza basi ndio hivyo, lakini ligi imekuwa ngumu kwa kiasi chake. Sasa meneja ama coach wa Liverpool ameongezewa mkataba na huo mkataba utamweka katika hiyo klabu mpaka mwaka 2026. Hii ni kutokana na mazuri ambayo alikuwa anaendelea kuyafanya katika kikosi hicho, na management hapa nikizungumza ya Liverpool imeona sasa ni wakati mzuri wa kuendelea kumuongezea mkataba aendelee kusalia ili atengeneze timu zaidi, kwa sababu tunaangalia katika miaka ambayo yeye amepokea timu, unaona kina Mane wanafanya vizuri, Salah anafanya vizuri, wakina Fabinho wanafanya vizuri, wakina Firmino wanafanya vizuri, na ameweka consistency nzuri kwa wachezaji, hakika wanafanya vizuri hapa Bongo na nje ya mipaka ya Tanzania. So kupitia hapa Mandai TV nimeamua kusogezea hili kwa kina, na wewe pia ujifunze na ujue ni kwa kiasi gani ambavyo unaweza kutambua hizi taarifa ambazo nakupitisha hapa moja kwa moja. Lengo ujifunze na ujue kwa kina zaidi. Mimi naitwa Kiawike JR, nikwambie tu mpaka wakati mwingine panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Kikubwa usiache kusubscribe na kucomment ili kupata notification mbali.